Maajabu ya Mapenzi Season 2 sehemu ya 3. Katika sehemu ya pili tuliishia upande wa Mabonge akiwa anawahimiza watoto wake wajiandae kwa ajili ya kuwapeleka shule. Lakini watoto wenyewe walionekana ni vivuruge kweli kweli, kwa sababu walikuwa wakivalishana nguo ambazo zilikuwa ni sketi fupi kweli kweli, na pia walikuwa wanavaa vitopu vinavyoacha sehemu kubwa ya matumbo yao. Tulikuwa tunajiuliza swali, je, ni shule gani wanayopelekwa watoto hao wanaovaa mavazi kama hayo? Hii ni sehemu ya tatu na tutapata majibu hapa hapa, kwa sababu tunaendelea na simulizi ile ile ya Mabonge pamoja na watoto wake. Nikumbushe simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, msimuliaji nikiwa ni mimi director Owen, mtunzi akiwa ni Hansi Maslini. Hakikisha umelike, umecomment na umeshare. Tuende pamoja na simulizi hii Maajabu ya Mapenzi Season 2 sehemu ya 3. Wale watoto baada ya muda wote walikuwa wameshajiandaa na kutokea sebuleni alipo Mabonge akiwa amejiketisha. Mpo tayari? Huku akivua miwani yake meusi katika macho yake na kugandisha macho yake akimkagua binti mmoja mmoja baada ya mwingine. Aliyatuliza macho kwa Viki aliyevaa tofauti sana na wenzake. Alikuwa amevaa gauni refu lililogusa mpaka vidole vyake, lenye mikono mirefu pia iliyokaribia kugusa vidole vyake pia. Wakati wenzake walikuwa wamevaa mavazi mafupi yaliyoishia kwenye mapaja yao, wapo waliovaa pin short, yani bokta, na wapo pia waliovaa sketi fupi zilizoishia kwenye mapaja yao, huku juu wakiwa wamevaa blouse zilizoacha vitovu vyao nje. Viki, mami, mbona umevaa hivyo? Huku akiweka miwani yake kwenye mkono wa sofa aliyokuwa amekalia na kuanza kuzipiga hatua kumfuata. Mabinti wengine walibaki wakicheka chini chini. Umeona wenzako namna alivyovaa? Ndivyo unatakiwa uvae. Maria, huku ageuza uso wake na kumtazama Maria baada ya kumuita. Yes mami. Hebu kamvalishe nguo nzuri bwana. Maria akamchukua Viki na kujiongea naye hadi ndani. Baada ya muda Viki akarejea akiwa tayari ameshafanana na wenzake. Japo mwenyewe alikuwa akiona aibu na kujisikia vibaya, lakini Mabonge ndio alikuwa akifurahi na kumuona katika mavazi hayo. Wow, umependeza sana. Mpigeni makofi mtoto mzuri. Wote wakapiga makofi. Sasa hivi ndio unatakiwa unavaa. Sawa mami? Viki akatikisa kichwa kiunyonge. Basi wakazipiga hatua kuelekea nje na kuingia ndani ya Range Rover, wakiacha V8, Mark X, Prado pamoja na Benz vilivyoegeshwa eneo hilo. Dereva akiwa ni Mabonge akaiwasha gari na kutolewa nje baada ya geti kufunguliwa. Kipanye baye, Mabonge alizungumza akitoa mkono wake kumwaga mlinzi wa getini akifuatana na mabinti zake. Hao wakaondoka. Mpaka wanaondoka ilikuwa tayari ilishatimu saa 1 za asubuhi. Muda mchache baadaye wakawa wameshafika ndani ya jengo kubwa baada ya kufunguliwa geti na mlinzi wa geti. Akatafuta sehemu nzuri ya kuegesha gari yake na kuegesha, akazima injini na kuchomoa funguo. Akageuza uso wake upande wa siti za nyuma yake kulipokuwa kumekaa mabinti zake wanne, ukimwacha Viki aliyeketi siti ya mbele kushoto akiwa bado yuko na unyonge ule ule. Hey daughters. Yes mami. Nawatakia masomo mema eh. Hakikisheni mnazingatia masomo yenu maana muda wa vitendo unakaribia. Nadhani wewe Maria ushaanza kufanya first practice, ndio? Yeah, ndio mami. Uliwaeleza wenzako jinsi inavyokuwa? Yeah. Ehe, vipi wamepokeaje? Wanatamani na wao wafanye. Mama akaachia cheko kabla ya kuanza kuzungumza. Waambie waache vielele, muda wao utafika tu. Huku akiendeleza kicheko chake. Mabinti hao nao wakawa wanacheka kwa shauku isipokuwa Viki ambaye hakujua ni kipi kinazungumziwa. Haya, mwende mkasome. Mabinti wakafungua mlango na kuondoka kwa shauku. Hata Viki naye alipotaka kufungua mlango kwenda kuungana na wenzie akamzuia. Mabonge akachukua simu yake na kuzitafuta namba fulani kisha akaziweka sikioni mara baada ya kuzipiga. Baada ya muda kidogo, Lilian, upo wapi? Umeshaona mabinti hao eh? Ehe, sasa nimekuja na ngoma moja hiyo hatari. Hebu njoo basi nikupe maelekezo. Haya poa. Akakata simu na kuiweka alipokuwa ameitoa awali. Mami, umechoka eh? Akamtupia swali hilo Viki aliyekuwa ametulia muda wote. Viki akatikisa kichwa kuashiria kuwa hakuwa amechoka. Dakika chache mbeleni, binti mweusi mrefu mwembamba aliyevalia kigauni kifupi kilichomchora mwili wake alikuwa akiteremsha ngazi kutokea kwenye jumba hilo kule walipoingilia wale mabinti wa Mama Bonge. Na baada ya hatua fupi zenye madaha akawa ameshaifikia Range Rover ile ya Mama Bonge. Mabonge akafungua mlango na kushuka. Akakumbatiana na binti huyo kabla ya kuachana mabusu ya mdomoni.
Viki aliyekuwa ndani ya gari alishuhudia tukio hilo akayatoa macho asiamini kinachoendelea. Vipi mpenzi? Mabonge alizungumza uso wake akiwa bado ameugandisha akimtazama binti yule mwenye sura ya kuvutia usoni mwake. Safi. Ah, nimekuletea chombo kipya. Lakini vipi? Hao ulionao wanaelekea vyema? Maana nataka mwakani pesa zangu zirudi hivyo. Oho. Yani ondoa shaka. Kama unavyoona mie mambo yangu basi ndivyo hivyo watoto wako watakavyokuwa. Kwani yule mkubwa bado hajaanza kupokea pesa? Nichelewe nini tena? Milioni 2 cash imeingia mfukoni mwangu. Vipi feedback? Ah, jamaa kanogewa. Amesema na weekend hii tena anakuja kumchukua. Ah, hayo ndo mambo yangu sasa. Sibahatishagi mimi. Iko chombo kipo wapi? Huku akiangalia angalia ndani ya gari kupitia kwenye vioo vilivyokuwa vimepandishwa juu. Ngoja sasa, usiwe na haraka. Huku akijitoa pale kwenye kioo alipokuwa akichungulia. Huyo binti ni mshamba, mshamba kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ucheze naye kisaikolojia. Maana hata kumtoa kijijini kwao nimwambia kwamba unakuja kumsomesha na kumlea. Hajui kama amekuja kufanya kazi hapa. Sasa cheza naye vizuri, umharibu kisaikolojia kwanza, afu kisha ndio wengine kwenye mambo yetu. Hadi mwakani nadhani atakuwa ameshapata bare yake, basi nianze kurudisha pesa zangu. Na jinsi alivyo, naamini nitakula pesa ndefu sio mchezo. Haina shida. Mbona hapa amekuja masista kabisa. Yaani masista unawajua wewe, lakini nimeweza kuwabadilisha. Sembuse huyu binti mdogo ambaye hata harufu ya kipapa haijamtoka. Ndio hapo ninapokupendea tu. Bonge akazungumza kwa kufungua mlango gari yake na kuzama ndani. Alipotoka alitoka na kibunda cha pesa pamoja na Viki aliyemwamuru ashuke. Viki akazipiga hatua na kusogea hapo walipo Mama Bonge pamoja na binti huyo aliyetambulika kwa jina la Lilian. Shikamo. Lilian akageuza uso wake kumtazama. Akaganda kumtazama kuanzia juu mpaka chini kabla ya kugeuza uso wake kule alipo kama Bonge. Kweli hiki kifaa. Marahaba, akazungumza huku akipokea salamu ile ya Viki. Nilikwambia mimi huwa sibahatishi mambo yangu. Nilipomuona tu nikawaza mane. Hiyo mane kabisa. Mane kabisa hiyo. Akazungumza akichanganya na Kiingereza kumficha Viki asielewe ni kipi alichokuwa anakizungumzia wakati akihesabu zile pesa alizokuwa amezishikilia mkononi. Akanyosha mkono wake kumpatia Lilian kabla ya kuzihesabu. Milioni 3 hizo. Lilian akazipokea na kuanza kuzihesabu. Okay, asante. Zipo sawa eh? Yeah. Basi ndo kama hivyo. Na kutegemea ujue. Nataka hizo pesa zirudi na faida juu. Sijanunua gari mpya mimi tangu mwaka juzi. Na nasikia kuna matoleo mapya kibao. Kwa hiyo fanya kweli. Wala usikonde dada yangu. Sawa. Sasa Viki mami. Abe. Hapa ndo shule. Na huyo ndo mwalimu wako. Ataanza kufundisha peke yako, ukifika hatua nzuri basi utahamia darasa la wale wenzako. Sawa mami? Ndio mama. Aya, kwa heri. Tutaonana baadaye. Sawa. Akaingia ndani ya gari tayari kwa kuondoka, huku Lilian pamoja na Viki wakizipiga hatua kuelekea ndani ya mjengo huo. Bonge akaiondoa gari ndani humo huku akichezea chezea simu yake na kuzitafuta namba alizokuwa akizijua mwenyewe. Akaiweka simu hiyo sikioni mwake mara baada ya kuzipiga namba alizokuwa akizitafuta. We mzee, upo wapi? Malindi? Unafanya nini huko wakati nimekuletea mali mpya? Huku akicheka. Ni mpya, naposema mpya ni mpya kweli, alafu ni shida. Huku akiendeleza na kucheka. Mwakani tu hapo unaanza kula tunda bila chumvi. Una pesa za kutosha? Maana nataka nikuwekee wewe ndio ufungue mzigo. Kwa hiyo pesa yake sio ya kitoto. Milioni 20 kwa wewe. Wiki nzima nashughulika wewe tu. Ah, mwakani nadhani ndio utakuwa shakuwa. Yaani uniamini. Mimi sijawahi kusifia kama ninavyomsifia huyu binti kwa kweli. Haya poa. Akikata simu hiyo aliyokuwa akizungumza na mtu aliyekuwa anamfahamu mwenyewe kabla ya kuikata, huku bado akicheka kicheko cha pesa. Turudi upande wa Chris. Chris akiwa chumbani kwake anajiandaa tayari kwa kuelekea kazini mara baada ya kusikia hodi kutokea katika mlango wa kuingilia chumbani kwake. Akasitisha zoezi hilo na kuzipiga hatua kusogelea mlangoni hapo. Akaufikia mlango na kuvuta kabla ya kufungua. Macho kwa macho akutana mkewe aliyekuwa amejawa na huzuni usoni mwake.
Ukimya ulipita, kila mmoja akimtazama mwenzake kabla ya Happy kuinamisha uso wake chini. Unaona aibu eh? Lazima uone aibu. Unafikiri kusaliti penzi la mume wako, mfanyabiashara mkubwa alijiajiri mwenyewe, mwenye pesa na mwanaume kibaraka wa serikali anategemea mshahara mwisho wa mwezi, vinaendana? Ni lazima ujisikie aibu, malaya mkubwa wewe. Mume wangu, huku akinyanyua uso wake na kumtazama kwa mshangao. Hakuna cha mume wangu hapa. Umetoka na Mike ofisini kwako na kuondoka naye na unarejea muda huu huku simu ikiwa imezima. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Mume wangu, huyo mtu amenisaidia tu na wala hana kosa. Naomba tafadhali usimuingize kwenye haya mambo yetu. Hana kosa eh? Kumchukua mke wa mtu na kwenda naye huko anapajua yeye na kukaa naye usiku mzima akifanya chochote anachojisikia. Ndio msaada unaozungumzia wewe hapa? Sio hivyo mume wangu. Nilikuwa najisikia vibaya na yeye ndo kanisaidia. Kwa hiyo najisikia vibaya tu na muomba Michael akusaidie, si ndio? Please Chris, naomba nipe nafasi ya kujieleza. Natoka, naelekea kazini. Nitakaporejea nataka unipe maelezo ya kutosha, ulikuwa na nani na wapi na kwa nini simu zangu hukupokea na hata ulipopokea ukakata simu na kuzima. Chris alizungumza kwa jazba ukirejea ndani kwa ghadhabu na kumwacha Happy pale mlangoni. Akajiandaa baada ya kumaliza huyo akaondoka na kumwacha Happy akiwa bado ana uchungu pale mlangoni. Happy akazama ndani. Aketi kitandani huku mawazo yakiwa mengi yamegubika kichwa chake. Hivi ili swala likiwafikia wazazi wangu watanielewa kweli? Na vipi jamii itanielewaje ikiwa mume wangu atashupalia kuwa nimemsaliti? Kuna atakaye nielewa kweli mimi? Hapana, hakuna. Itakuwa ni fedheha kubwa sana kwa familia yangu. Sipo tayari kuiona hii fedheha, alijiwazia kabla ya kunyanyuka pale kitandani na kuzipiga hatua kuelekea kabatini. Alifungua na kuanza kutafuta tafuta. Mwishowe alifanikiwa kupata karatasi yenye dawa nyingi ndani yake. Vilikuwa ni vidonge. Akavimimina katika kiganja cha mkono wake na kuelekea sebuleni, na aliporejea na glasi iliyojaa maji ndani yake. Akajiketisha kitandani. Akagandisha mkono wake kwenye vidonge karibia na kinywa chake huku akiwaza kwa huzuni ni kiasi gani atawaacha wazazi wake. Akaushusha mkono wake huku akijikuta akianza kudondosha machozi. Mara simu yake ambayo aliiwasha asubuhi kipindi anaanza safari ya kurudi nyumbani kwake ikaanza kuita. Alipotazama akagundua alikuwa ni Michael. Akaiweka glasi ya maji chini na kuinyakua simu yake kabla ya kuikata. Simu ikarudia tena kuita na alipoitazama aligundua kuwa ni Michael tena anapiga. Akaikata. Akabaki akifikiria kwa kujiona mjinga kwa kumfanyia hivyo Michael, ili hali alijua ya kuwa hakuwa na kosa lolote. Lakini kwa nini na Michael nipeleka kwako? Ah, ona sasa. Umesababisha maisha yangu yawe mtihani mara mbili zaidi ya awali, alijisemea huku akivitupa vile vidonge chini kwa nguvu na kujilaza kitandani kifudifudi akilia. Mbweni Unguja. Khairat alifanikiwa kufika nyumbani kwao na kufanikiwa kuonana na ndugu zake mara baada ya kupelekwa na Jafari kutokea kwao alipofikia. Alifurahi sana kumwona Saliha waliyekuwa wakipendana mno akiwa nyumbani kwao hapo. Hata upande wa Saliha alifurahi mno kwa kuwa aliamini uwepo dada yake hapo ni njia mojawapo ya kufanikiwa kumpata Jimmy, kwa kuwa aliamini kuwa Khairat ni mjanja kuliko Shenaiza aliyekuwa akimtumia kumsaka Jimmy bila mafanikio. Upande mwingine, pamoja na furaha yote hiyo aliyokuwa nayo Khairat, lakini kuna kitu kilikuwa kikimfikirisha sana kiasi cha kupoteza furaha hiyo aliyokuwa nayo. Chumbani kwake alipokuwa amejipumzisha, alitumia muda mwingi sana katika kufikiria jambo hilo. Wakati akiwa huko busy akijifikirisha huko, mara mlango wa chumbani kwake ukafunguliwa na Saliha akazama ndani humo. Vipi dada, mbona hivyo? Huku akijikirisha kitandani pale alipokuwa amejilaza ndugu yake huyo. Khairat alinyanyua kitandani hapo na kuketi kitako huku akijisonyasonya. Unaumwa? Akapachikwa swali jingine kabla ya kujibu lile la awali. Yaani hata sielewi yani. Usiniambie ushaanza kuingia katika mgogoro wa mapenzi. Khairat akanyanyua uso wake kumtazama ndugu yake huyo kwa mshangao kabla ya kuanza kuzungumza. Wewe utakuwa ni mchawi wewe. Umejuaje? Kumbe nipo sahihi kabisa kabisa yani. Kumbe niambie. Wewe tupo kwenye behewa moja. Nini tena? Niambie wewe kwanza unasumbuliwa na nini katika mapenzi? Alafu nitakwambia kinachonisibu mimi, maana mimi nina historia ndefu kweli kweli. Khairat akashusha pumzi kwa nguvu kwa kijiweka sawa. Saliha akabaki kimya tayari kumsikiliza. Kuna mwanaume fulani hivi ambaye hasa ndo moyoni mwangu ajaa haswa.
Tuliwekeana ahadi kede kede za kuoana, lakini mwisho wa siku naona mwenzangu simuelewi kabisa, yani kabadilika ghafla. Kule kunijali kumeisha, hata hivi ilibidi yeye aje kunipokea, lakini mwisho wa siku aliyekuja kunipokea kaja kaka Jafari. Kwa kweli hiki kitu kimenikera mno yani. Huyo mkaka ni mbongo au ni mtu wa huku huku? Ni wa huku huku. Kumbe wanaume wa huku nao ni pasua vichwa kama kule kule kwetu Bongo. Lakini sikia dada yangu, hapo ni swala la kukaa naye chini kumueleza hisia zako na vitu unavyofanya wewe ambavyo huvipendi. Ikiwezekana wewe unavyohisi, kumbe naye pia anahisi hivyo hivyo. Cha msingi angalia kama bado unamhitaji, fanya kitu dada yangu. Hilo linawezekana kweli? Linawezekana. Wote si binadamu bwana. Na kawaida binadamu ndo hivyo, hatujakamilika. Isipokuwa tunatofautiana tu katika mapungufu ya hapa na pale. Mimi nashauri ongea naye, mambo yatakaa sawa. Hairat alishusha pumzi kwa nguvu. Sawa dada yangu, nitafanya hivyo. Ehe, na wewe upande wako? Huku akimtazama usoni. Aliacha tabasamu hafifu lililodumu kwa muda mchache. Mwenzio, si unakumbuka niliolewa? Ndio. Basi mimi ile ndoa sikufanikiwa kuipenda. Na wala yule mwanaume sikumpenda kabisa. Ila ndo hivyo tu, katika kuzifuata radhi za wazazi basi ikabidi nilazimishe hivyo hivyo. Hairat alikuwa akimtazama kwa umakini ndugu yake huyo, akiendelea kuelezea hayo. Kipindi nipo katika ndoa, nikafanikiwa kumpenda mwanaume mwingine ambaye kwa hakika moyo wangu ulitokea kumkubali kweli. Na nilikuwa tayari nibadili dini ili anioe. Una hatari wewe. Ndio ghafla mume wangu Zuberi akagundua kuwa anatembea na kijana huyo. Si ndo akamteka bwana. Akampa mateso ambapo tukajua kama amefariki. Lakini cha kushangaza, baada ya miaka mingi kupita nilipokuja huku nikafanikiwa kumuona yule kijana. Akasita na kuinamisha uso wake chini akiyafuta machozi yaliyokuwa yakimtiririka katika macho yake. Hairat akamsaidia kuyafuta machozi yake huku akimpiga piga mgongoni. Sariha akaacha kulia na kuendelea kuzungumza. Lakini cha ajabu yule kijana alionyesha kutolijua jina lake, na nilipomuita wala hakunitambua mimi. Umeonana naye wapi? Sokoni Darajani. Anauza samaki au ananunua? Ni mchuuzi. Una kielelezo chochote cha kumuonyesha ili ukumbuke? Saria akafikiri kwa muda akitikisa kichwa kukubali. Ndio, nina picha zake. Basi hizo picha zitunze, zitakusaidia kumfanya kukumbuke kama kweli kapoteza kumbukumbu. Kwani alipewa mateso gani mpaka mkajua kwamba amekufa? Aliteswa kisha akatumbukizwa baharini. Basi ni kweli atakayempoteza kumbukumbu. Fanya hivyo nilivyokuambia. Si zipo ulizopiga naye? Yeah. Okay, basi fanya hivyo. Itakusaidia kumrejesha. Hospitalini Muhimbili. Mgonjwa yule aliyekuwa akifanyiwa upasuaji baada ya kupata ajali ya gari na kumsababishia viungo vyake vya mwili kuvunjika vunjika mara kadhaa, akafanikiwa kurejewa na fahamu. Aliangaza macho yake huku na kule na kuangaza ni wapi alipo. Ndipo alipokutana na wagonjwa waliokuwa wanne waliokuwa wamelala kwenye vitanda vyao ndani ya chumba hicho cha wodi aliyopo. Alituliza uso wake huku akiangalia paa la wodi hiyo. Mazoea, akaita baada ya kumbukumbu fulani kurejea katika kichwa chake. Akarejea tena kuita huku safari akipandisha sauti juu huku akilia, Mazoea! Wagonjwa wale waliomo katika chemba hiyo wakamtazama kwa mshangao. Kelele zile ziliweza kumfikia tabibu aliyekuwa akimhudumia mgonjwa chemba ya jirani na chemba hiyo alipokuwepo mgonjwa huyo. Akatoka katika chemba hiyo na kuzipiga hatua kuelekea katika chemba ile aliyokuwepo mgonjwa yule aliyekuwa akipiga kelele kumuita jina la Mazoea. Akafika na kumkuta mgonjwa huyo akigalagala pale kitandani huku akilia sambamba na kupiga kelele hizo za kuita Mazoea. Tabibu yule akamsogelea na kumtuliza. Mgonjwa akatulia na kugandisha macho yake kumtazama tabibu huyo wa kike. Mazoea, Mazoea yangu umerejea. Umerejea Mazoea wangu. Kwa kweli siamini Mazoea wangu. Yaani tupo wote lakini bado upo mzuri vile vile. Siamini Mazoea. Alizungumza ugonjwa huyo akimshika shika tabibu yule huku akionesha kuwa amepagawa. Ilibidi tabibu huyo ampoteze kwa kubali kile alichokuwa kikisema mgonjwa huyo. Akampoza hadi alipotulia.
Naam, huyo ni Joel, yule yule aliyepata ajali ya gari akiwa na mpenzi wake wakielekea nyumbani kwao kwa ajili ya utambulisho. Majeruhi wote walifikishwa hospitali ya wilaya ya Mkuranga, lakini kutokana na hali za wagonjwa ndipo wengine wakaamuliwa kupewa rufaa hadi katika hospitali ya taifa. Kati yao waliopelekwa katika hospitali hiyo alikuwemo Joel huyo ambaye alivunjika vibaya mno viungo vyake vya miguu pamoja na kupata mpasuko wa kichwani. Mpaka kipindi hicho mpenzi wake Mazoea hakujua yupo wapi, kama alikuwa hai au alishatangulia mbele za haki. Yule tabibu baada ya kumwona Joel ameshapitwa na usingizi, akaamua aondoke na kuelekea kuwahudumia wagonjwa wengine. Upande wa watoto wa Mabonge. Ladies, mwalimu aliyetambulika kwa jina Lilian akaita akiwatazama mabinti wanne walioketi kwenye viti na kuegemeza mikono yao kwenye meza ndogo iliyokuwa mbele ya kila mmoja, wakimtumbulia macho mwanadada huyo. Madam, wakaitika kwa pamoja. Today I'm going to teach you how to suck. Say how to suck. How to suck? Yes, who can tell us what suck mean? Tina akanyosha mkono. Ehe, Tina. Akasimama baada ya kuchaguliwa. Suck is an act of sucking something. Kwa Kiswahili anamaanisha kunyonya ni kitendo cha kunyonya kitu. Okay, good try. Sit down. Another one. Akimaanisha umejaribu vizuri. Kaa chini. Mwingine. Rosi akasimama baada ya kunyosha kidole na kuruhusiwa. Suck is a draw onto the mouth by contracting the muscles of the lips and the mouth to make a partial vacuum. Akimaanisha kunyonya ni kitendo cha kuingiza kitu mdomoni na kukibana kwa misuli ya lipsi na kutengeneza mbonyezo fulani hivi. Okay, good try. All right. But let me introduce you a suck as our lesson need. Akimaanisha umejaribu vizuri na uko sawa, lakini ngoja niwatambulishe kwenu ili kunyonya kama ndio somo la leo. Alizungumza kwa pozi huku akitembea tembea kumpitia kila mmoja. Inatakiwa uwe mbunifu ili uwe makatabo. Kwenye swala la ubunifu kuna vingi vya kuangalia. Kama mjuavyo, kazi iliyopo mbele yetu ni kuhakikisha mwanaume anatamani na kutamani kila muda kuwa na wewe. That's why nawaletea ile somo leo, how to suck. But sucking hii tutakayoangalia si ile ya kusaki vidole, lipsi wala peni. It is sucking a cock. Mabinti wakaanza kucheka na minong'ono ya chini chini ikaanza ikazuka mara baada ya mwalimu Lilian kumalizia kauli yake. Hey, stop murmuring, akimaanisha chini kupiga kelele. Wakatulia. Basi Madam Lilian akaanza somo lake lililoendana kwa jina la How to Suck a Dick, namna ya kunyonya uume. Naam, hayo ndio yalikuwa maandalizi ya kazi iliyowapeleka Dar es Salaam. Mama Bonge, hiyo ndio imekuwa kazi yake kwa muda mrefu, kuwachukua mabinti vijijini akidai kuwa anawasaidia na kwenda kuwapa elimu mjini. Kumbe haikuwa kweli. Hiyo ndio kazi aliyowachukua mabinti hao, ambapo huwapa mafunzo ya namna ya kushiriki tendo la ndoa tangu wakiwa wadogo, kisha baadaye kuwauza kwa gharama za juu. Vizazi kama sita vilishapita mikononi mwake akiwafanyia mambo hayo, huku wakiendelea kuwa watumwa wake hadi pale wanapoamua kumkimbia baada ya kushindwana kwenye masilahi walipoanza kujitambua. Utajiri wake ulitokana na kazi hiyo, na kwa kweli kama pesa alikuwa nazo haswa, maana binti mmoja tu kumuuza akiwa bado na usichana wake kwa siku moja ni takriban pesa zisizopungua milioni 10 za Kitanzania. Ambaye tayari alishaotolewa usichana wake, basi huwa haishuki chini ya milioni 5. Hayo ndio yalikuwa maisha ya mama huyo. Wenyewe wanasema mjini shule. Viki maskini binti aliyelelewa katika malezi ya kumjua Mungu hakujua kuwa ametumbukia katika mchezo huo mchafu. Turudi upande wa Chris na Happy. Maisha ya Chris na mkewe Happy yaliendelea kuwa ya maugomvi pasipokuwa na maelewano. Ilifikia kipindi mpaka inapita miezi mitatu pasipo yoyote kumwomba mwenzie unyumba, na inapotokea Chris amebanwa sana, basi huamua kumwingilia mkewe kimanguvu pasipo kumwandaa wala kumtaka hiari yake. Maisha yaliendelea hivyo kadri siku zilivyokuwa zikizidi kusonga mbele, ndivyo Happy alivyokuwa akizidi kumchukia Chris. Ule upendo wote aliokuwa nao awali ukayeyuka kama vile barafu inavyoyeyuka juani. Ndio hivyo Michael. Nimekuwa mtu wa kulia mimi kila siku. Sioni hata thamani ya hii ndoa. Kuna muda najiuliza nilikosea wapi. Je, huyu ndio yule mwanaume niliyekuwa nikikesha kumuomba pamoja na kufunga na kusali? Michael, Chris mambo amebadilika sana. Alizungumza Happy kwa uchungu akimaliza kumhadithia Michael mkasa wote kuhusu yeye na mume wake wakati wakiwa wameketi kwenye moja ya mgahawa wa kisasa jijini Dar es Salaam wakipata vinywaji laini. Machozi ndio yaliyokuwa yamefunika uso wake. Michael akazusha pumzi nje kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza baada ya kuachia fonyo la uchovu. Pole sana Happy. Huku akiruhusu mikono yake kuchezechezea vidole vya mikono ya Happy iliyokuwa imetulizwa mezani. Mimi nafikiri ni swala la kukaa naye na kumweleza ni kiasi gani naumia juu yake. Mweleze itasaidia. Michael, unazungumzia nini wewe? Eti kumweleza? Ni mara ngapi nimekaa na kumweleza lakini hakuna kinachobadilika zaidi ya kuacha tu machozi yangu yakichafua tu uso wangu. Nimechoka Michael. Huku akitoa mikono yake pale mezani na kuipeleka usoni ya kuzuia machozi yaliyokuwa yakimsumbua. Michael akajinua alipokuwa ameketi na kusogeza kiti chake karibu kabisa na alipoketi Happy. Happy. Huku akiutoa mkono wake mgongoni mwake. Happy akanyanyua uso wake aliokuwa ameuegemeza chini na kumtazama Michael usoni huku akiwa bado ameandamwa na machozi usoni mwake. Wewe ni mwanamke. Hebu kuwa mwanamke. Unajua mwanamke ndiye anayejaza huu ulimwengu. Basi kama walijua hilo upaswi kuhuzunika, kwa kuwa amebeba roho ya kiumbe jasiri ambaye yupo hiari yake ateseke yeye, lakini sio kiumbe anachokihifadhi ndani ya tumbo lake kwa miezi 7 hadi 9. Akasita kidogo akimtazama usoni kwa macho yaliyoonyesha kujali. Wakati huo wote Happy alikuwa akimtazama tu Michael huku bado akiwa katika huzuni. Michael akaendelea. Bado haujamaliza mama, bado. Ujasiri wako uliovaliwa ndani ya jinsia yako inabidi utumie sasa. Naamini katika nguvu zako. Hakika utayashinda. Haya ni majaribu tu, na majaribu siku zote yapo kwa ajili ya kujijengea ngome imara. Pambana Happy. Hakikisha ndoa yako hauiachi. Hapo ndipo ilipo heshima yako Happy. Happy akagandisha macho yake kumtazama Michael kwa mshangao, kwa kijaribu kutafakari aina ya mwanaume kama Michael. Ghafla akajishtukia akimkumbatia kwa nguvu kwa kilia. Michael akalipokea kumbatio hilo wakiwa wameketi pale pale chini, huku akimpiga piga mgongoni na kumpoza. Turudi upande wa kina Mwajuma na Faruk. Penzi baina ya Mwajuma na mume wa shoga yake Mariamu lilizidi kuchanua kadri siku zilivyokuwa zikizidi kusonga, na ndivyo wawili hao walivyozidi kujiachia. Na pengine unaweza kusema Faruk alijisahau kabisa kama yeye ni mume wa mtu. Alimsahau kabisa mkewe ambaye bado alikuwa akiendelea kuugua ugonjwa usiotambulika hospitalini. Usiku mmoja, dakika chache baada ya shughuli nzito ya kulilinda na kuliboresha penzi lake na binti mrembo Mwajuma, alianza kunawiri kwa kupatiwa matunzo. Mara simu yake ya mkononi aliyoweka pembeni ya kitanda chake, alipolaza kichwa chake ikaanza kuita. Kwa kuwa usingizi tayari ulishaanza kumpitia tena akikoroma, hakuweza kuamka kupokea simu hiyo. Simu iliendelea kuita. Mlio wa simu hiyo ulitoa katika pina za masikio ya Mwajuma aliyelala mbavuni mwa Faruk upande wa pili kutokea pale simu ilipo. Akayafinya macho yake kidogo yaliyo katika usingizi ili kupunguza mwanga wakati akiangaliza katika kioo cha simu hiyo. Alikutana na jina Mama Mkwe ambalo lilikuwa limehifadhiwa katika simu hiyo. Mama Mkwe anataka nini saizi? Alijiwazia huku akigeuza uso wake kumtazama Faruk aliyekuwa akizivuta pumzi ndani na kuzitoa nje kwa nguvu huku akiendelea kukoroma. Nikuulize swali, unadhani Mwajuma ataweza kuipokea simu hiyo, na hata akipokea atamjibu nini mama mkwe huyo?
ambaye pengine inaweza kuwa sio mama mkwe bali ni Mariam mwenyewe. Ngoja kwanza tufanye tunaishia hapa. Dondosha kwenye komenti yako wewe hapo unahisi nini kitakachotokea mara hapa. Wakati huo tunakutana katika sehemu ya 4 ya simulizi nzuri Maajabu ya Mapenzi. Bila shaka unaendelea kuifahamu maana halisi ya simulizi hii Maajabu ya Mapenzi. Kama utaweza kuangalia mapenzi ya Chris lakini na Happy, lakini mwisho wa siku anatokea Michael ambaye anaonyesha yeye kutotaka kutumia nafasi hiyo ya Happy kuteseka katika ndoa yake kama nafasi ya kumtumia Happy, lakini anatumia nafasi hiyo kumsisitiza Happy kwamba aweze kuirudisha ndoa yake. Happy aliishia kumkumbatia kwa nguvu. Je, kumbato hilo linaweza kubadilisha msimamo wa kijana Michael au Michael ataendelea kumsisitiza Happy airudishe ndoa yake katika mstari? Mimi Director Owen, heshima kwa Hans Maslini, lakini zaidi Simulizi Mix ambao wao wanatuwezesha sisi kuweza kuyafanya yote haya ambayo tunayafanya, kuwaletea burudani siku hadi siku. Tukutane katika sehemu ya 4, Maajabu ya Mapenzi.